Kwa majina naitwa Okhwa Lupao mwenyewe, spika wa Bunge la Mwananchi Bungoma County Mashinani. Karibu kwa kipindi chetu Mtaani. Leo nimetembelea daktari wa kienyeji Jackson Karani ambaye anatibu magonjwa kadhaa, lakini mwenyewe atatuambia.
Jackson Karani.
Lakini kama yeye anaendelea kutuambia, mimi nataka ni test hiyo kitu ndio mjue kumbe hii kitu ndio inasaidia sana. Karibu, labda mtuambie majina ndugu.
Mimi naitwa Jackson Karani.
Naitwa Jackson Karani.
Mimi ni Mturkana. Najua dawa ya kienyeji kila kitu.
Yes.
Sasa wakati najua dawa ya kienyeji nilifunzwa na wazazi.
Ulifunzwa na wazazi.
Nikaingia wastani wakati ya Kibaki. Kulikuwa wa 20
Kibaki aliingia kwa uongozi 2002.
22, nikaingia wakati ya Ruto. Mambo ya kutibu watu kienyeji. Kwa sababu niliona pesa yako hakuna.
Hakuna.
Maisha kwangu ngumu. Huwezi kunywa dawa, usikunywe dawa wewe. Wewe.
Si kali, si kali bwana. Iko tu sawa. Yes.
Nikaingia kwa wakati ya Kibaki.
Ni Kibaki.
Wakati ya Ruto.
Ya Ruto na Uhuru.
Mimi sitembezi dawa. Mimi watu wanakuja kwa boma.
Na hii dawa Mr. Karani, hii dawa wewe bwana ulijuajuaje kwamba hii na hii inaweza tibu ugonjwa fulani? Kwa sababu nimeona watu wanakuja wengi sana, inaonekana inafanya vizuri sana.
Kuna ile yaani yangu hii, siwezi ambia mtu kuje. Natibu customer, customer naenda kutangaza hii nje.
Yes. Nje.
Hata wewe vile unakunya, sina kutibu.
Si unaona ndio nimekuja.
Dawa mzuri, kaza mwenyewe
Tangazo.
ajitangaze. Asiende uambiwe na mtu. Kuna dawa ngine watu wanauza nje huko, na mimi kuna mizizi naenda kuchimba, lakini mizizi yangu ni ile original.
Original.
Hata wewe nikipenda kwa panel ninapea panel. Kama hutaki kumeza, naambia utakufa saa hii hapa. Kwenye dawa kwanza, itapoi, itafanya upo poi.
Upoe. Na niko na swali ndugu yangu. Wewe kuna magonjwa gani ngapi kani unatibu?
Mimi natibu endwas kitu ya kwanza hiyo. Ya kitu ya kwanza.
Ya kuosha tamu, ile tamu kama mtu tamu ni chafu.
Inatibu mambo hii ya allergy,
Ehe, allergy unatibu.
inatibu mambo ya corona,
Corona pia unatibu.
baridi kwa mwili mwanadamu, kwa mwanadamu.
Baridi kwa mwili, yes.
Inatibu mpaka na hiyo inaitwa nini? Kuna dawa inaitwa, kuna inatibu
Hiyo high blood pressure.
pressure.
Hiyo pressure pia unatibu, yes.
Inatibu pressure. Inatibu na mambo kupoteza appetite. Inahitaji hiyo.
Kama una appetite pia hiyo. Ehe. Nguvu hizi pia unatibu.
Wacha na hiyo, ngoja mimi namaliza hiyo, usiongelee daktari.
Yes.
Wewe ni mwandishi habari inatumwa. Mimi inatibu vitu kama hizo namaliza. Sasa nikuja nikitibu, inatibu na kuna ile ugonjwa inaitwa asthma
Asthma.
na kujikuna.
Kujikuna kuna.
Kujikuna inaitwaje kwa kizungu?
Those are rashes. Scratching.
Scratching mwili.
Yeah.
Kuna jikuna.
Unachikuna kuna mwili ya.
Inatibu hiyo ugonjwa. Inatibu appetite
Kama huna appetite una ya kukula, yeah.
ya kukula na kutibu. Nguvu ya kuume na kutibu.
Na kutibu ya.
Sasa kama hiyo mimi nakutibu kwa sababu ninatumia kienyeji mimi. Kuna ile madaktari, kuna mtu anasema ati anaweza kutibu, lakini hajui kutibu. Lakini mimi lazima niende nitafuta dawa Msituni.
Wewe utafute dawa msituni. Mm.
Nikuja nikupee. Si unakunywa dawa hiyo? Hebu kunywa hiyo dawa.
Hii na nimeona hii imekuwa tamu sana. Mm.
Nilikupea dawa jana hukupata yani reason.
Ah. Mm, hii naona hii iko sawa hii.
Iko sawa.
Mm.
Lakini mimi nakutibu kwa hiyo.
Mm.
Utapuliza mara tatu. Hiyo hatuwezi ongelea hiyo.
Mm.
Unaweza puliza ama usipulize.
Mm. Ama usipulize, yeah. Mm.
Sasa ukienda mambo yengine hiyo mambo ya kuna watu wanatafuta madawa kienyeji, utapata mtu anatembea na kombe anauza 10 bob.
Mm. Anauza 10 bob ya.
Mimi nauza chupa hii ya maji 30 bob. Kama hutaki
Mm.
unawacha.
Mm, unaaja. Mm.
Sikusoma. Lakini dawa yangu nafanya na nilisoma.
Unasoma. Mm.
Niko na shamba, niko na maplot sababu ya dawa.
Mm. Asante sana. Na kuna labda yule ambaye msikilizaji anatufuatilia saa hizi. Hii dawa yako ama nini ambacho kilikusukuma ukaanza kutibu watu hukufanya kazi ingine ukasema hii dawa ni ya kienyeji sasa mimi?
Niliona kama sina pesa, nilifanya kazi sina pesa.
Mm. Mm.
Na mimi najua kutengeneza kienyeji.
Kienyeji. Mm.
Kwa mfano waje nichimbe waru nitengeneze kienyeji.
Mm.
Watu watakuja kununua. Sasa nikaona hapa biashara ni ngumu, kazi ni ngumu.
Mm.
Nikianza kuuza dawa hii dawa itanipea pesa watu wakule kusoma.
Kusoma. Mm.
Na ikiwa system ya mzazi wangu si mimi.
Sasa ni baba yako ndiye alikuwa
Alifunza hivi vitu.
Mm. Mm. Yes, sasa tuendelee ndugu. Mm.
Mimi sifanyi kazi yoyote mahali popote.
Mm.
Nilifanya makazi Nzoia Primary, nikawacha na kazi ya primary.
Mm.
Lakini watu wangu wanasoma kwa dawa.
Mm.
Nikitengeneza 5 liter
Mm.
nalipa school
Inalipa school fees.
fees.
Mm.
Kuna ile mambo wanasema corruption, corruption, corruption. Mimi kuongea mambo ya corruption mimi niko sawa tu.
Mm.
Lakini wangu wanaendelea kusoma.
Kusoma. Mm.
Sababu hii jamaa analipia school fees kwa sababu ya dawa.
Ya dawa. Mm.
Kuna ile kitu naisa, oh, mimi siko. Huyu jamaa vile ako hivi somo babangu. Nafaa niende mtairishe.
Mm.
Lazima niende uze dawa nitairishe yeye.
Utayarishe. Mm.
Sababu sina baba yake hana nini. Lazima niuse dawa niende nifanye nini?
Lazima use hii dawa hii kienyeji kwanza hii.
Hii kienyeji tairishe yeye.
Mm. Mm.
Sababu maisha ya sasa baba lazima jipange.
Mm.
Mimi nauza kienyeji.
Mm.
Dawa yangu ni ile inakupea appetite.
Mm.
Kama bibi anakusumbua kwa nyumba,
Mm.
kuja nikupea dawa.
Mm. Itakufungua.
Hauna nguvu kwa mwanaume, kuja nikupea nini?
Mm. Dawa. Mm.
Lakini usiharibu nyumba.
Nyumba. Kwa sababu utapita kiasi.
Wao jana nilikwambia nini hapa? Sikuja jana. Sasa wewe twende story sasa. Jana nilikwambia nini jana?
Wewe uliniambia hii usiharibu hii kunywa, lakini usiharibu, enda polepole.
Usiharibu, usiharibu. Na uliharibu usiharibu?
Usiharibu. Unajua sisi ni wasee tunaenda polepole, usiharibu.
Ah, niambie tu kwanza. Niambie tu kwanza. Wewe niambie tu kwanza jana uliharibu ukuharibu?
Ah, mimi siwezi haribu.
Sasa mimi ni wasia watu wakubwa, nilikwambia usiharibu.
Ribu, yeah.
Sisi wanaume hizi tunatumia uncommon.
Mm.
Mwanaume anasumbua bibi yako kwa mwezi.
Sasa najikuna tu kwa kichwa.
Unatulia, unatulia. Wewe ni mtu ya nguvu. Sasa nakuuliza hivi. Unaambiaje kuna wale unasema, umesema hapa we mwenyewe, uliniambia nisiseme. Sasa wacha niseme ile mambo ushasema.
Sema tu baba, sema. Nakusikia tu baba.
Umesema daktari amesema ako na dawa ya kutibu hiyo mambo ya kuchikuna kuna, asthma pia.
Nakutoa mo. Nakutoa.
Anakutoa ndani kama unachikwara kwaranga mahali popote.
Nakutoa, nakujikuna. Nakujikuna. Wachana hata mtu wako.
Hata hapa kila mahali.
Wacha kuuliza. Uko na endoas.
Ndio hiyo ya.
Korusho. Anajua kwa Bukusu, mimi si kabila.
Mimi najua wewe ni mtu yetu. Huyu jamaa ni mtu yetu.
Ah? Ah? Kwa kujikuna nataja kwa Bukusu.
Kuchikuna kuna tu huyu kala. Kuchikuna kuna. Asante sana mtazamaji, tumekuwa na daktari ambaye amesema jina yako. Umesema jina yako ni nani?
Hata useme, hata no, hata eh.
Daktari mzuri Jackson Karani, anapatikana hapa, anapatikana Sipala Sipala Bukembe, si ndio?
Jackson Karani. Sipala.
Sipala Bukembe. Ukitaka kumpata unaulizia tu hapa Daktari Karani, ni daktari wa kienyeji mzuri sana. Kama unasikia huna nguvu zile, anasema ya kiume, hata kama una nguvu za kike pia.
Ekume. Tafuta mwenyewe tu na kutibu tu.
Asthma, anasema pressure, allergy na hiyo mambo ya kuchikuna kuna.
Ala.
Unakuja polepole, yeye dawa yake si ile kali sana.
Tuma kuma tuma kuma. Yeye anajua. Sasa tunaelewa.
Kumbe kijana amefundisha kijana pia. Dawa kama tumbo pia inakuuma, kuna mambo mengine. Naomba tafadhali tafuta Mr. Karani. Yeye hiyo dawa anafanyia kwa boma yake tu. Unajua madawa zingine hizi za wasungusungu, yeye wasungu hatembezi dawa, yeye utakuja.
Sitembezi mimi. Sitembezi, hakuna siku.
Yeye anasema chema cha kiusa, cha chiusa kibaya cha chitembeza. Hivyo ndio amesema. So ukitaka kumpata hata nitafute mimi, nitakuonyesha penye ako akupee hiyo dawa, kwa sababu pia mimi ndio hii amenipea hii, hata mimi naenda nayo.
Ndio hiyo. Kata kunya, nitakuacha mtu wangu pia kunyeko.
Utataka kunywe pia uone. Kunywa, kunywa.
Simama. Kuipita sheria.
Bas, kunywa pole pole.
Wana wacha ni njibu wa watangazaji hapa nini.
Kunywa pole. Jibu hao watu wetu.
Wanaona kupata mtu wangu simu babangu. Wana kaona hii mwili kufanana hivi, baba yake ni daktari.
Daktari.
Utapata mtoto anajikuna
Ni kazuri kako soft soft ya ngozi.
ako na ugonjwa ya ngozi. Ama utapata mtu ako na ama bwana yako ako na ile nini crack, nataje crack hii shilingi hizo.
Mashilingi hiyo. Hiyo mashilingi hiyo.
Na kutamu. Ukunywa hii dawa itakusaidia mahali pengine, yaani mama kuna unapata ugonjwa ya endo sijui nini crack inatoka na nini?
Hizo mashilingi.
Masilingi hizo. Kwa sababu hii mwanamke alipata na yeye ako na ugonjwa fulani. Lakini wewe mwenyewe huna hiyo mgonjwa ama bibi ako na hiyo ugonjwa. Uko live
Tuko live.
ama ni ukoro ndio nafanya hapa.
Tuko live. Wanasikia, unajua wanakusikiza. Twende mbele, twende mbele daktari.
Sababu utapata mtu anajikuna. Lakini utapata mwingine anajikuni.
Mwingine ajikuni huwa inakuwaje?
Hiyo ugonjwa ile damu yake ile ni mzito.
Ni mzito.
Utapeana bibi kwa ile hiyo dose. Kwa Arabu, naita kwa Arabu ni hiyo kupeana dose hiyo.
Ndiyo kupeana dosi yake.
Dose ya mwanaume. Sasa utapata hiyo mtu ana hiyo hakuwa na hiyo ugonjwa, lakini mwanaume uko na hiyo ugonjwa.
Uko na hiyo ugonjwa.
Unapenda hiyo ugonjwa kwa sababu uko na ile ugonjwa. Sasa utapata na juku asubuhi naanza ama unaanza ile mwenyewe au teku inatoka na alamu tu.
Unajikuna.
Haikuji kutoka huko chini, inakuja na alamu tu.
Na alama hiyo.
Anajikuna tu, pole pole tu.
Unajikuna tu.
Ile ni ugonjwa sina ile mbaya sana sana.
Hiyo ni ugonjwa na mbaya sana.
Inakunyenya mpaka inapatikana wewe unakufa kesho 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 yako, kwa sababu kuna ugonjwa na kunyenya mwili.
Mwili.
Damu yako na nyewe na ugonjwa.
Ugonjwa. Na labda daktari, niko na swali la mwisho. Tunasikia siku hizi kila mtu, watu wengi huku nje ukitembea anasema mkongo inaniuma, sijui anakaa mjofujofu. Huyo mtu ako na shida gani?
Kuna ile anasema ile utapata mtu anatembea kwa barabara, anasema mwili nauma. Anasema mgongo na Inauma.
Inauma.
Ukapata hiyo mtu huyo, nyinyi hamjuangi. Hiyo mtu ako na ugonjwa mwili kwa mwili, ako na hiyo hii inaitwa Panadol kwa mwili.
Kwa mwili.
Kisungu inahitaji Panadol.
Panadol inamaanisha nini Panadol hiyo?
Dawa hii ya kumeza hii. Panadol.
Ya family planning ama?
Eh. Kuna ile ugonjwa ya kumeza, kuna dawa ya kumeza, kuna ile dawa ya kumeza, Panadol ya kumeza hii.
Panadol.
Utapata mwanaume anameza hiyo dawa kila siku. Anaenda kulewa dawa teke yao, ananua aenda kununua ya kichwa ama ananua nini, Panadol ananua nini, lakini hajapata mwili yake iko na ugonjwa.
Ya kichwa. Ugonjwa.
Wakati napewa dawa ya kienyeji, kupewa dawa ya kienyeji ameza tu hiyo dawa hiyo, anakuwa siku yenyewe. Anasikia mwili yake ni inauma na nini?
Inauma joints, ma joints, yes.
Inauma na majoint. Hajatibiwa.
Hajatibiwa.
Lazima hiyo mtu kama huyo aende atibiwe kwanza, ameze dawa kwanza,
Ndio atibiwe.
atibiwe. Haya, mwanamume anapata ugonjwa kwa bibi. Anakuja kwangu hapa kesho asubuhi. Nataka kuwa live.
Tuko live. Ambia watazamaji wetu, ambia watazamaji wetu wale ambao wanatufuatilia.
Alafu anakuja kwangu hapa asubuhi anataka dawa.
Dawa.
Mimi siwezi kuuzia yeye dawa. Siwezi muuzia.
Sasa kwa nini na umuuzi na daktari anakuamini?
Hapana, siwezi muuzia. Siwezi muuzia. Kwa sababu yeye alipata ugonjwa nje.
Kwa nini? Nje.
Eh. Inafaa aende apigwe sindano kwanza. Mimi nakuja na mtibu.
Mtibu.
Nampea kienyeji.
Kienyeji.
Sasa nikipea kienyeji inawasha ile.
Inaosha hiyo uchafu yote inaisha.
Unajua kuna mtu anajua kusoma hapa. Sema tu, nipe daktari, daktari nakuja tu nakuja nipe uniuzie dawa. Sasa mimi si daktari. Nikamwambia mnaambia tu hapa kwangu hata nakuja. Wengi wanakuja hapa kwangu hapa. Wengi. Waenda mtibiwe kwanza wapi? Mimi nakupea dawa ya kuchanja ya mwili yako hiyo inatoa hiyo uchafu. Hiyo uchafu.
Inatoa hiyo uchafu yote.
Ukipika sindano mimi nakuja kunakupea dawa.
Sawa.
Itakuwa na mwili.
Labda daktari, naona unafanya kazi mzuri. Unajua vile wewe ulisema chema cha chiusa kibaya cha chitembeza. Wewe huwa utembezi tawa, lakini watu walijua tu wakakuja hapa, na mimi mwenyewe pia nilishuhudia nikaona watu ni wengi. Na kitu gani unaweza ambia wale wateja wako, labda waambie umepanga namna gani? Mambo ya dawa hii umepanga namna gani?
Mimi kupanga, mimi sitaki kumwambia mtu lazima ukuje kwangu. And sure bet. And sure bet.
Sure bet.
Siwezi kuja nikwambia kwako uje nikuuzie dawa. Mimi and sure bet. Na kuna siku utapata mimi natembeza barabara kwa dawa. Mimi nauza kwangu private. Nakuja tu mwenyewe unakunya, mwenyewe najitibu, nakule kwa shida kwa sasa hivi. Nakutibu. Hiyo venye naambia customer yangu. Sababu kuna wale wanakuja tu kupeleka watu akili.
Akili.
Kuna wale wanataka wakunywe dawa. Lakini sisi ni watu wa kuuza dawa kwa heshima.
Kwa heshima.
Unauza mtu dawa, anatibu customer, customer anaenda kupuliza, anafanya mambo yake. Mabaya kuuzia dawa. Kuuzia dawa.
Unajua nimekuja hapa sikupati.
Asante sana.
Niko na maandishi habari.
Oh, pole pole.
Je, unapata mtu anatangaza customer, anaambia customer dawa ni mzuri, dawa ni mzuri, lakini dawa yao ile si ile mzuri, ile si mzuri.
Sio mzuri, yes, yeah.
Anashona matawi, anauzia customer, anashona hii kitu inahitaji hii.
Hii gani hii randana?
Ore bana, eh.
Randana, yeah.
Ongeza ngo kombe kwa njo karani. Sasa utapata mtu anauza dawa kama hiyo, anauzia customer.
Custom.
Ingine.
Ongeza, ongeza baba, ongezea. Sasa mimi yangu ni
Original.
And Turkana najua dawa kule bile naenda. Wacha kuenda kutafuta madawa kwa watu. Unamjazia utalipa, atakulipa pesa ya portable. Sikisi. Hii ni mkora hii. Sasa ninakwambia kwa mfano kuna wale watu na ya wana hata mimi naambia watu, mimi naambia wenyewe. Wacha kwa watu waje kutafuta matawi kwa watu huko nje. Kudanganya wana Kenya.
Okay.
Simba dawa mzuri tibu ka customer. Kuna customer kuna nguvu hawana nguvu. Mwambie hapa. Kuna customer wanapika majini.
Nifaa nipe 10 hapa sasa.
Pita karani pale kwa mtu sina pesa bwana sema. Tafuta kijana, tafuta kijana. Hii pesa ni ya wanawake bwana, mimi sitaki. Mwambie mtu akupe kiti.
Yeah, maji.
Lakini karani akupe kiti.
Huyo ni mwanajeshi bwana, huyo huyo.
Hiyo ni mkora hiyo, acha na jirani.
Sasa ambia watu wetu, kwa sababu umesema dawa mzuri wewe unaitambua, na kuna wale wanatembea tembeza huko dawa, lakini wanaenda tu wanachuna chuna huku hizi matawi matawi hizi zingine ambazo kuna kesi fulani nilikuwa town hapa
Bungoma.
nani, kuna mtu anatembea na kibuyu moja kama hawa ndugu zetu wa Masai. Unaona ako na dawa moja kidogo hivi tu, lakini kazi yake ni kuongeza maji, lakini anasema hii dawa inatibu magonjwa yote. Hiyo ni ukweli ama kwa nini huwa inakuwa hivyo?
Kuna ile ya hawa jamaa Masai wanatangaza nje. Wanatembeza hii barabarani. Yaani dawa yao hiyo anakuja anatembeza na mtungi.